Kulikuwa na mech moja, mechanic alikuwa na ka grau fulani kwako ka ground kake ni kama ka plot plot hivi, alikuwa amejenga kija tatu. So kulikuwa na nyumba moja ilikuwa gani store, ingine ilikuwa gani ni hapo alikuwa anaishi hapo, na ingine pia alikuwa anaitumia kuweka tuma vitu zake za ma waste waste za madinga za nini. So pale kwa ile keja hapo ndo alikuwa anapoa. So anapiga wira yake, anapiga wira yake, jioni mausiku ikifika, yeye anaingia pale anadoza hapo. So kwaga ati makanika mwenye akaona maneno mingi, niko tu mjamaa tu ametulia. Ule jamaa alikuwa anapendwa na wasee juu alikuwa na ma clients hivi, lakini alikuwa anapenda tu kuishi hiyo life tu simple simple hiyo. So ikahappen ya kwamba siku moja best yake moja akamwelezea kulikuwaga huko DT Dobie walikuwa wanahitaji mechanic. So kulikuwaga na ma interviews zilikuwa zinaendelea huko. Yule jamaa interview next ikakuwa ni kitu kama next week hivi. So yule jamaa so nianza kujitayarisha pale mdogo mdogo. Na yule mjamaa alikuwa tu na kalife ka simple. So alikuwa na sana sana alikuwa anapiga tu ma overall. Alikuwa anashinda na ma overall na alikuwa na ma jeans kadhaa kadhaa tu na tutisho. So hakuwa tu yule msee ati ana mambo mingi, jamaa tu ametulia. So hiyo siku kufika, lazima angetafuta best yake amuoneshe ni aje, itabidi uniokole trao official na shati. Kwamba best yake moja hivyo, best moja wa kwanza akampigisha mapia akamwonyesha siku gani nitakuletea nini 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 nini. Lakini sasa venye alikuwa anaenda kufuatilia kufuatilia, venye nasikia huyu jamaa anapiga story, anamshinda kimzungusha zungusha hivi, anaona huyu hawezi, huyu atanipe. So akatafuta jamaa mwingine, best yake tu bado. Alikuwa tu wanaenda tu kutoshana hivi kimwili. So akamuonesha ni aje, si unisaidie ka trao, unisaidie ka shati na pia unisaidie tu viatu tu official official hivi tu wako. Kuna pali nimeitwa Kawera na nika interview, so lazima niende nikiwa official official. Haule jamaa akamaanisha haina noma, wewe fanya hivi. Siku fulani juu bado na kama hapo unichekie dinga, wacha ndakam hivi, nikuja na hizo vitu, nikuleta hizo vitu wewe. Akasema yeye ni sawa, haina mambo. Hiyo siku kufika, yule jamaa akamletea. Yule jamaa akaanza kujiandaa pale, kujiandaa mdogo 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 mdogo. Hiyo siku ngwara yake akarauka vizuri, kupiga shawa yake nini rirr pale, akapiga zile nguo za yule jamaa na akatoka kwa keja. Huyo jamaa akienda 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 akienda, kalikuwa nika distance penye hiyo garage yake ilikuwa, kalikuwa nika distance kiasi na road penye main road ilikuwa. Jusange hapo kutembea hapo kutoka hapo kwa workshop atembee tembee mpaka hapo kwa road ndio achukue mat aingie wapi DT Dobie. Yule jamaa akienda kwa stage akapata na mzae fulani, mzee amepark dinga kando ya road na amefungua bonnet. So ni yule mjamaa anakaa tu ni kako zile tu unaona yenyewe huyu jamaa ameharibikiwa na huyu jamaa ameharibikiwa na dinga. Au jamaa akaona acha muongeleshe amuulize ni nini. Najua ni mech, labda anaweza kusolve hiyo shida 1 2 1 2 hapo. Kufika pale akauliza yule mzae, ni aje? Noma ni gani hapa? Kama ni hapana hii dinga. Kuna venye nikiteremka hapa hivi nimesikia kasauti fulani fulani hapa hivi mbele kwa engine. And then sasa venye nikasikia ka sauti ikabidi niweke kando. Ni cheki cheki ni nini. So mzee venye aliweka kando akazima dinga. Kuzima dinga kujaribu kurumisha tena. Dinga haikuguruma. So ikabidi amefungua mabonet nini kujaribu kucheki cheki hapo, noma inaweza kuwa ni wapi before ajue form ni gani aite mechanic. Huyo mech kuja hapo hivyo akacheki cheki akamwambia acha nikuchekie cheki hapa hivi although niko na teki kiasi juu kuna pale naishia. Ule jamaa akamwambia ni sawa sawa, kama unajua story ya madinga unaweza nichekia chekia basi ucheki kama ni kitu tunaweza suluhisha sahi ama ni kitu itabidi niite flatbed ichukue dinga ipeleke huko kwenye nafanya gaira.
Ule jamaa akamwonyesha ni sasa wewe wacha nicheki cheki. Yule jamaa kucheki cheki kucheki cheki. Kumbe hata ilikuwa ni kitungu, ilikuwa kitungori. Jamaa akaguza guza hapo mbele nini nini, akafanya fanya mambo yake, akafanya mambo yake, akafanya mambo yake. Denge kaguruma. Denge kuguruma, ule mzee juu pia alikuwa amechelewa chelewa. Akasikia ame nice. Akaambia ule jamaa, fanya hivi. Sikuwa nimebeba madorari. Lakini niko na dokiasi hapo, shika hii. But hii si ati nimekulipa, hii ni ile tu yani, umenisaidia tu sana. Ule jamaa akamwambia hapana, mimi hata nilikuwa nimekusaidia tu roho safi, sikuwa nataka doa hata. Ule jamaa akamwambia, fanya hivi, hii sikulipa na kulipa. Wewe chukua tu, ni ile tu roho safi, juu umenisaidia, pia mimi nirudishe mkono. Ule jamaa akachukua na akamwambia, ni sawa, haina mambo. We fika best. Jamaa akatoka, akaishia, akapanda mati yake hapo, tikitiki juu bado gidhaa ilikuwa inamkimbiza tikitiki. Akaishia. Jamaa kufika huko DT Dobie, interview zilikuwa ndio zinakatika sasa. Juu wasee walifika mapema, walikuwa walifika ngware. So my interview zilikuwa zimechangamkiwa, changamkiwa, changamkiwa, changamkiwa hapo. So jamaa kaingia pale kwa reception, akauliza huo madamu hapo, hey, rada ni gani hapa? Nilikuwa nimekuja hapa ki interview fulani kia mechanic. Nilikuwa nasikia huku DT Dobie mlikuwa mnadai mameka. Ule jamaa akaonyeshwa, sasa fanya hivi, itabidi tulie hapa kidogo. Nikuitie msee atakusaidia. Juu hata mzee amekuwa tu ameingia dakika kidogo hapa, wala wengine walifanywa mbeleni na board na mapepa zao ziko hapa, waliacha kila kitu lakini wakafanywa ma interview. So wewe itabidi utulie hapa kidogo, niite manager, juu manager hata amekuwa tu amefika tu saa hizi, amefika madakika kidogo. Wacha niende nikuitie nisikie kama atakusaidia. Ule mjamaa katulia pale kwa bench, manager akaenda akaitwa, manager kukam. Akakam, ita kwanza akashtuka. Ala. Huyu jamaa pia alikuwa amekuja nini? Alikuwa amekuja interview. Akaambia, na sasa rada ni gani? Amekuja amechelewa kidogo, wale jamaa walikuwa wanafanya wale board wenye walikuwa wanafanyisha interview wakakuwa walishaenda. Ai, kuangalia hivyo akaona, ai, jamaa, si ndio umenishughulikia masaa fulani na hapa nyuma area fulani tulikuwa na wewe ukaniangalia dinga venye ilikuwa ni nini nini. Akamaanisha, by the way, ni wewe. Ule jamaa akaonyeshwa fanya hivi. Haya, hata nilichikiweni mjamaa mfiti sana. So fanya hivi. Secretary do hivi. Pepa za huyu hebu zichukue zipeleke kwa ofisi yangu, na hizo story ya nini kwanza ifungwe. Hiyo story ya kutafuta wasee kwanza ifungwe. Juu sasa huyu jamaa huyu lazima kwanza huyu aingie, hawa jamaa wengine kwanza tukiwaangalia angalia. Hiyo position ilikuwa imefungwa hivyo, ule jamaa akakuwa alipata wera hivyo. Be soft. Hii story inatufundishaje? Tenda mema, nenda zako. Yule jamaa hataka kufanyishwa interview. Jamaa tu venye yani alisaidia huo ule manager bila kujua, yeye alikuja tu kama ameingia pale. Manager kumcheki hivi, jamaa akaenda kama ameingia wera. Tenda mema, nenda zako. Kupitia ule jamaa kufanya ile kitendo, wera ilikuja kama imeingia direct. Number 2. Ni poa kuchambua marafiki na kujua marafiki wako ni wagani. Ile jamaa alikuwa na mabeste pale, na ule jabeste moja alimwambia amsaidie na nguo aende pale ki interview. Jamaa kwanza alimpigisha mapi, akamtoka. Jamaa wa pili ndo aliweza kumsaidia na manguo. Jamaa akaingia pale akapiga interview yake na jamaa akapata ile wera. So ni poa pia unaweza unawe mabeste zako, unajua mabeste zako ni aina gani. Beste yangu nikiwa na ngori fulani ama nikiwa na mdai mali fulani anaweza nisaidia kweli? Huyu jamaa niko na yeye saa hizi ama wale majamaa niko nao ni wangapi naweza waita niwaoneshe niko na kangori fulani ama nataka kufanya kitu fulani, wa come through na wakuje through. Ni poa kuweza ku differentiate mabeste zako. Number 3. Number 3. Mara mob tukiwa pale maeria ama pale mtu anafanyia wera ama tu mahali tu popote, kuna saa ingine unapata wase wako na shida.
Jamaa ako na ngori. Lakini wewe na hiyo kitu ngori yako nayo unaweza msaidia, unakataa kumsaidia. Ni fiti, unakuwa tu na unaweza kusaidiana. Saidia wasee, hujui huo msee kesho, huo jamaa hujui atakuja kuokorea wapi. Ule jamaa aliweza kusaidia ule mzae. Huo mzae bila kujua huo mzee. Kumbe huo mzee ni manager mzima. Hakuwa hata kuwaijua ati anaweza kuna siku atajahitaji huo mzae. Kumbe little did he know some hours alikuwa anahitaji huo mzae ndio apate wera. Huo jamaa aliweza kupata wera fiti sana. Juu hata venye alienda huko kwa hiyo kampu ya DT Dobie. Huo mzee alikuwa wakakuwa mabeste na huo manager, alafu huo mzee akakuwa bado ako na tabia poa, akakuwa hard working, anachangamka wera. Huo jamaa aliweza hadi kupandishwa tu cheo cheo, sasa hivi ako na kacheo huko hivyo. So inaoga ni fiti. Saidia wasee, kuwa na roho safi. Hiyo ndio imekuwa story yetu ya siku ya leo. Naitwa Antony Goro. Asanteni sana kwa subscriptions. Share your story, I hope imekujenga mahali. Umecheki mahali 1212, unaweza fix life, unaweza fanya kitu fulani, ingine uchore, ingine uimprove. Life inataka hivyo. Shukran sana.